Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikufumbue kichwa. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye upo makanisani, kanisa fulani fulani au madhehebu fulani fulani, lakini hugundui, je, upo kwa ajili ya kuchunwa, kuibiwa au upo kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwadhimisha? Nataka nikupe siri ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Ukiona umeingia kanisani na unatangulizwa kupewa cheo, ukiona unaingia kanisani unatangulizwa kupewa kiti cha mbele, ukiona unaingia kanisani unapewa majukumu ya utawala, muda mwingine hata wachungaji wenyewe wanaanza kukupa nafasi na kukuheshimu, yani tuseme na kukuabudu, yani kama Mungu mtu. Ndugu yangu, hilo kanisa halikufai, kwa sababu utapoteza ile baraka ya Mungu na utajikuta muda mwingine hauendi tu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, bali unaenda kama chombo cha kutumika visivyo. Ina maana unatoka kwenye kumtukuza Mungu, wanaanza kukutukuza wewe. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kipoteze baraka zako na kukufanya uote kiburi, uvimbe kichwa, mwisho wa mwisho uanze kudharau na mwisho wa mwisho umpoteze Mungu. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tupo kwenye makanisa ambayo badala ya kumwabudu Mungu na kumwadhimisha tumekuwa ni wa Mungu watu ambao tumepoteza lile kusudi la Mungu la kuumbwa kwetu, lakini tunakuja kuonekana ni watu ambao tunaota kiburi, tunaota majivuno, tunaota ukaidi, kwa sababu watu binadamu watumishi wanatuadhimisha, wanatuona kama Mungu watu kwa sababu ya support tunazozitoa kwenye madhabahu. Kwa hiyo basi, jifunze kuchagua madhabahu ambayo hukimbizwi sana kupewa utawala, bali unakimbizwa sana kumjua Mungu na kumwabudu na kuishi maisha ya mafanikio hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka, usipojua siri hii, ndugu yangu, utajikuta badala ya kumtukuza Mungu, utajikuta unatukuzwa wewe na mwisho wa mwisho unakuja kuangamia. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.